Lilianza mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili tarehe 3.
Ndio tatizo lilianza.
Ndio.
Na akawa anaumwa.
Tumbo ilikuwa inamsumbua, kila chakula anabadilika. Kwa kama hajala chakula yuko vizuri, akishaweka chakula tu amebadilika na kuwa mweusi.
Anakuwa akishakula anakuwa mweusi.
Alafu anakosa nguvu sasa, anashindwa hata kunyanyuka.
Analala.
Analala tu.
Hawezi hata kuinuka.
Hawezi kuinuka. Mimi nampigia simu kuongea sasa anashindwa.
Baada ya hapo wakampeleka hospitalini.
Walimpeleka Mirembe, wakamtoa wakampeleka General, wakamtoa kuna hospitali ya magereza pale. Wakampeleka, lakini hakuna kitu chochote, aliambiwa ni UTI na typhoid ndio aliambiwa. Baadaye mimi walitaka kumrudisha nyumbani. Mimi nikapiga simu nikamwambia msimrudishe nyumbani, mleteni Arusha. Wakasema hatuna nauli. Mimi nikamwambia tafuteni nauli, gharama zote zitakuwa za kwangu, ya kumpeleka kwenye maombi na kumrudisha. Wakasema hatuna hela. Nikamwambia sasa fanyeni chochote ili mpate nauli ya kumleta.
Anakaa Dodoma mjini?
Hapana, wanakaa vijijini, kijiji cha kwa Mtoro.
Kinaitwa kijiji gani? Kwa Mtolo.
Basi wakafanya mpango, wakapata nauli siku ya Jumanne, wakapanda gari wakaja mpaka Arusha. Mimi nilikuwa niko sokoni, nikamwambia nyie nendeni tu nyumbani moja kwa moja, nimepika chakula nimeacha. Lakini wao walishindwa kula ile chakula mtoto wake kwa sababu amekuwa amechoka, mama amebadilika. Nimefika tu hivi nawaangalia, sijawasemesha. Mimi nikaingia kule ndani, nikakuta jikoni, nikaingia kule ndani kwanza nikapiga magoti nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu wewe unaweza yote. Jioni nikampikia uji, akanywa kidogo, akasema sili, akalala. Usiku alisumbuka, lakini nikasema Mungu wewe ndio unayejua. Alhamisi asubuhi nikampikia chai, nikampelekea maji, akaenda kuoga, kunywa chai twende. Alivyokunywa chai alibadilika, na mimi niliogopa kwanza, nilikimbia nje.
Ukatoka nje.
Niliogopa kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe. Nikakaa nikasema ngoja nitafute usafiri. Hawezi kukaa hata kwenye toyo, alikaa na Martin.
Hawezi kukaa mpaka ashikwe.
Hawezi kukaa mwenyewe. Akae na mtu. Lakini tumefika hapa, tulipotoka hapa alitembea na miguu yake mpaka pale stendi. Tukapanda ice, tukaenda mpaka mjini. Alitembea na ile mvua ilikuwa kubwa, kuna maji, lakini alitembea na miguu.
Ay, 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 ay.
Na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu aliarisha mpaka
Si nilisema alichokula lazima kitatoka, alicholishwa lazima kialishe. Na mimi nikasema mkiona anaalisha msiogope, jua iko operation Jehova anafanya. Baada ya hapo sasa anakula.
anakula. Yaani tulipotoka hapa akawa anasikia hamu ya kula.
Baada ya kutoka hapa tu hamu ya kula.
Ya, akawa na hamu ya kula. Nikasonga ugali, nikamwekea mboga za majani, nikampikia na uji, kila kitu nikampikia. Akawa anakula vyakula vyote, alikuwa hawezi.
Akaanza kula hapo hapo.
Akisikia harufu ya chakula anakuambia toeni jiko nje. Lakini sasa hivi anakula kila chakula.
Sasa tutegemee kuona afya yake inarudi vizuri. Yaani mpaka Jumapili huyo atakuwa na mambo makubwa ya kufanya. Mtaona akitoka mbio hapa akifanya. Hata sasa hivi ana uwezo huo, lakini ni muache, bado kuna kitu Mungu anafanya kwenye mwili wake. Acheni yale kwanza apate nguvu, afya yake ikae vizuri, akae vizuri. Lakini ndio kazi Mungu ametuitia. Sema amina. Mama, salimia watu hapa. Pe mic. Salimia. Tengere, kabila gani? Msandawe. Yeah. Nani anajua Kisandawe? Wasandawe wako wapi? Anajua Kiswahili. Sema mama.
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nilipokuwa kule Dodoma hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nikishakunywa maji nabadilika. Sasa hivi namshukuru Mungu.
Na nitaishi na Mungu, sitakaa mbali na Mungu.
Tembea, nenda paka kule, nenda paka kule mama. Wai kabisa kama mtu anawahi sehemu. Wai. Unaona? Mama, kitu gani ulikuwa huwezi kufanya kabisa?
Mimi kwa kweli kula imenishinda.
Geuka hivi. Kula ulikuwa huwezi kula.
Kula tu. Hapana.
Ukiweka chakula
Na maumivu makali sana tumboni.
shida ilikuwa ni wapi? Ugonjwa ulikuwa unakusumbua wapi?
Ni hapa katikati ya tumbo.
Katikati ya tumbo.
Juu ya kitovu.
Ehe.
Nimeenda hospitali, nimepimwa, sina ugonjwa, naendelea kuumwa mpaka nimefika huku. Kwa hiyo maendeleo yangu sasa hivi namshukuru Mungu. Nasema asante Mungu.
Pigia Yesu. Kwa hiyo leo umekunywa chai na nini?
Na ndizi roast.
Na ndizi roast.
Ndio.
Umekula ndizi ngapi mama?
Moja.
Umekula moja. Mpigie Yesu makofi.